Mama Sofi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Naona genge tu limekuwa kila siku.
Mwenzangu, tunajitahidi tu hivyo hivyo. Unajua tena maisha yenyewe unajua. Fanye kazi kama hivi, mkono uende kinywani.
Sasa yani hapo ukisikia kwa Mama Sofi Zingiziwa gengeni ndio hapo.
Ulijuaje?
Shoga yangu mimi ninahitaji nyanya na kitunguu.
Nyanya za shilingi ngapi?
Nyanya za 500. Kitunguu shilingi ngapi?
Kitunguu hicho 200.
200. Hapa na nyanya za 500 za kachumbari, za pilipili na ndimu. Hii 200.
Eh, 250.
Basi 50 yako itakuletea na hii hapa tunakuwa 500. Nataka na nyanya za 500. Mbona hapo hamna hata nyanya ngumu?
Nataka za kachumbari.
Eh, nimeziona zile kule za kachumbari.
Za rangi nyingine. Na hivi kidogo nyanya zimeshuka shuka.
Eh.
Yangu ndio maana nimekupa hizi. Ngoja nikuongeze na kadogo hapa. Lakini hizi si nimekupa. Hata kama ukifanya ya mchuzi sio mbaya, lakini za kachumbari hizi hapa tatu zinatosha.
Haya, nashukuru.
Shilingi ngapi? 500.
Kwa hapa jumla 1000.
Eh.
Mama, hiyo ndizi tunaenda kula nyumbani na ubwabwa.
Yangu.
Sasa mama unanikimbia nini?
Ah, watoto bwana wataacha.
Mpe Masofi ile chungwa nini kabisa.
Mbona unatafuta nini? Chungwa gani hilo? Wapi umeona tumenunua chungwa?
Sio kwenye kapu.
Kuna makubwa tena. Kwa mama yako ana machungwa huko kwenye kikapu? Kwani mlipitia genge lingine kwenda kununua kikapu, kwenda kununua machungwa au mmepata wapi? Na machungwa kachukua. Na nini tena mwanangu? Kachukua na ndizi. La, shoga. Hey. Dada fanya kazi. Kwa hiyo kumbe siku zote unakuja hapo unasifia hao genge limejaa, limefanya nini? Alafu kesho na kesho kutwa nikirudi nyumbani hapo mnasema sijui kafuria, sijui kafanya nini. Kumbe vitu wewe ukija hapa ukichukua vitu vya 1000 unachukua vitu vya 10,000.
Basi shoga yangu utajazia watu.
Na nitakujazia watu kweli.
Vitu vyako viache shoga yangu basi.
Na usirudie tena siku nyingine. Sijapenda kwa kweli. Sijapenda. Yaani mtoto wangu huyu, yaani wewe nitakupa hata zawadi. Ngoja nikuchagulia hata kichungwa kidogo kidogo. Shika hili. Shika kwa sababu kwa hasira tu za mamako yangu. Yaani umenisefu kweli. Vitu vya shilingi ngapi hivi vitu vyote kwenye maembe, machungwa, ndizi vyote umeiba.
Shoga yangu basi jamani, watu watoto wajae hapa.
Ni sawa hata wakijaa sawa tu.
Ondoke huko na wewe. Kitu mdogo unakuwa mbea mbea.
Jamani. Yaani ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni.
Unamchukia chukia
Yaani mdada kila siku anakuja hapa na ukapu hapa mkubwa mkubwa hapa anifanya vitu vya 1000 kapu lote lile. Kumbe anaongeza na vitu vingine anaiba. Yaani huyu atakuwa ameshaniibia vitu vingi sana huyu. Sasa hivi itabidi niwe macho na huyu mdada jamani, jamani.